Bwana, hii ni W News ya Wasafi Media kutokea hapa jijini Dodoma bungeni. Na leo bwana, mtangazaji wa Wasafi FM kupitia kipindi cha Mgahawa pamoja na mtangazaji wa Clouds FM anayejulikana kwa jina la Mwijaku ambaye anafanya kipindi cha Leo Tena wamefika hapa bungeni wakiwa ni wageni wa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson. Tumepata time ya kuzungumza nao hapa nje katika viwanja hivi vya Bunge, na kikubwa zaidi swali langu la msingi lilikuwa ni hili kuhusiana na swala zima la ile wadhifa wa udaktari ambao sasa hivi tumeshuhudia baadhi ya watu wakipata hiyo crown ya udaktari. Baba Levo, sasa hivi kuna issue ya udaktari naona imekuwa ikimake headline kwenye mitandao ya kijamii.
Yes. Yeah.
Inawezekana pia kesho tukasikia Baba Levo naye pia ni daktari.
Yes.
Pengine unafikiri hawa watu wanaopatiwa udaktari hawastahili kupata hiyo crown ama ni maneno tu ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao ya kijamii?
Udaktari hautolewi na watu binafsi. Udaktari unatolewa na chuo. Chuo kinakaa, kinatathmini, kinaona huyu tunaweza tukampa udaktari, na hicho chuo kimesajiliwa, kipo kinafanya kazi zake kwa mujibu wa sheria za nchi ambayo kimesajiliwa. Kwa mfano, udaktari wa Dr. Taletale umepewa na chuo kiko Marekani. Na tunaijua Marekani jinsi ambavyo ipo katika mambo yake ya kusimamia haki. Kwa hiyo tuna uhakika 100% kwamba ni udaktari halali kabisa. Umeona bana, ni udaktari halali, na kama mtu anaona kuupata udaktari ni rahisi, na yeye ajaribu kuona kama anaweza kuupata udaktari. Lakini kiuhalisia upo udaktari wa heshima na upo udaktari wa kusomea. So that is.
Sawa. Na wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakizungumza mambo mbalimbali haswa yanayohusu jamii. Pengine tutarajie kuona siku moja naye Baba Levo akapewa hiyo crown ya udaktari, kwamba watu wanaona pia una mchango fulani pengine kwa Diamond Platnumz.
Sio mchango fulani, mimi nina mchango mkubwa. Mimi ni mmoja kati ya kioo cha jamii ya watu ambao wametoka kwenye maisha ya chini kuja kwenye maisha ya juu. Kwa sababu sasa hivi najenga gorofa, lakini kwenye maisha ya kawaida ilikuwa ni ngumu kuweza kufikiria kama Baba Levo kuna siku atakuja kujenga gorofa.
Ndio. Acha.
So tunafanya mambo mengi, nimekuwa diwani, nimepita kila nyanja, najua mambo mengi. Sasa hivi niko Wasafi, natangaza kama wewe Wasafi, umeelewa vizuri. So nataka nikuhakikishia 100% kwamba nastahili kupewa udaktari.
Soon.
Na sijajua kama kuna namna ya kuweza kuapply kuomba, lakini nastahili kuupata udaktari. Thank you.
Dr. Baba Levo,
Dr. Clayton Revocatus Chipando, baba yake na Levo.
wathibitishie hapa, wathibitishie hapa kwamba sasa unautaka udaktari.
Yeah. Na utaka udokta kwa sababu naamini vigezo vya kuwa daktari ninavyo kutokana na mchango mkubwa kwenye jamii, kutokana na hali halisi ambayo watu wananifahamu kuanzia chini mpaka hapa nilipofikia. Kwa nikimaliza gorofa langu nahitaji nipewe udokta
Bwana,
na chuo chochote cha Marekani huko.
au uanze wewe.
Mwijaku hana kitu chochote ambacho amekifanya kwenye jamii tangu ameletwa hapa duniani. Hakuna chochote ambacho amekileta Mwijaku.
Kwa astahili hiyo.
Kwanza Mwijaku ni wajuzi. Mwijaku ameanza kujulikana miaka miwili iliyopita. Nani anamjua Mwijaku? Lakini ukimuuliza Baba Levo utaambiwa ni mtu ambaye anajulikana miaka mingi, zaidi ya miaka 20 niko kwenye industry na ninajulikana. So huwezi kufananisha mimi na Mwijaku. Mwijaku hawezi, sio kudaktari tu, hata unesi hapewi. Hata kupewa unesi hataki kupewa Mwijaku.
Hapa hawezi kupatiwa hiyo level. Baba Levo.
Uko live na nini?